Shall we stand? Oh my God, you look stunning. OMG. I'm so happy that you all got the memo right, okay? It's been a very long day and you're doing really, really well. And I've had an amazing time with all of you. And I love the transformation already. And I love the fact that you now stand really well. You carry yourselves like ladies. I am a proud dad right now. Okay, and we do have a very big surprise for all of you. Major, major surprise. Can someone guess who's coming in? Anyone? You're all fighting to get her crown. Guess who's coming in? Ladies, welcome Miss Universe 2024. Woo! We can do better than that. Woo! There she comes. Oh, mwah, mwah, mwah. You're all dying. So bad.
Oh my.
Woo. Oh my God, she looks stunning. I am like starstruck. Star, star, star.
I'm so happy to see all of you. You look so beautiful. And I'm so happy to finally meet you today. Congratulations for making it to the boot camp. Najua haikuwa rahisi, right? But you made it. So yeah, I can't wait to start giving you what I brought you today. It's gonna be amazing, and I hope you're not tired for what I brought. So leo nitapenda zaidi tuzungumzie kuhusu kitu ambacho ni muhimu sana kwa wanawake, wanawake wa rika zote kama mlivyo nyie. Ni kitu cha muhimu na pia ni tatizo kwa wanawake, especially Tanzania na sehemu nyingine za Africa and outside of Africa as well. So it's called obstetric fistula. Huu ni ugonjwa ambao anapata mwanamke pale ambapo amekaa na uchungu kwa muda mrefu. Muda mrefu nikimaanisha kuanzia muda wa masaa 24 na kuendelea. So fistula ni tobo ambalo linatokea kati ya mrija ya kizazi na kibofu. Kwa hiyo kibofu kinakuwa kina access ya kupita kwenye mrija wa uzazi, and then mwanamke anakuwa anapata haja ndogo bila yeye kujizuia. Na sio tu haja ndogo, inaweza ikatokea pia haja kubwa wakati wowote na muda wowote baada ya kujifungua. So hili tatizo linatibika, lakini watu wengi hawana uelewa, especially wale watu ambao wanakaa vijijini hawana uelewa, kwa sababu wengi wao wanakuwa wanaona aibu, wengine wanakuwa wana imani za kishirikina, kwamba nimelogwa, sio bure. Mimi nilikuwa mzima, nimejifungua, watu wanaona wivu, imekuwaje sasa hivi mimi nimejikalia zangu, sifanyi shughuli zangu, vitu kama hivyo vinatokea. Na pia kukosa elimu, kutokujua tatizo inapelekea watu wasiende hata hospitali, au sometimes ni gharama za hospitali ni kubwa, lakini hawawezi kuafford, kwa hiyo wanabaki na hilo tatizo. Kulikuwa kuna victims wako hospitali, especially CCBRT, unakuta mtu amekaa na ugonjwa kwa miaka 7, can you imagine? Kwa sababu tu ya vitu kama hivyo. 7 years una tatizo la hivyo, na watu wenye hayo matatizo huwaga wanatoa harufu ambayo sio nzuri kiasi kwamba inapelekea wanatengwa na jamii. Kama ulikuwa umeolewa, hamna mwanaume anayekuvumilia, wanakuacha, even your family sometimes. Na kama ulikuwa unafanya kazi, huendi tena kazini. Kwa sababu wengine wanajikubali na hiyo hali. So inakuwa sio vizuri, wanawake wanapata hizo shida sana vijijini. Na luckily CCBRT ina utaratibu wa kwenda vijijini, kutembelea vijijini, kutafuta wanawake wa namna hiyo na kuwaleta mjini kwa ajili ya matibabu. Na matibabu ya fistula yanaanza kuanzia Wiki 6 baada ya kujifungua na kuendelea, na sio chini ya hapo, kwa sababu wanasubiri mwili wa mwanamke ukishapona baada ya kujifungua ndo akufanyia operation. And for what I know, the only way to heal is through operation.
Tulipata nafasi ya kutembelewa na mshindi wa Miss Universe wa mwaka jana ambaye bado anashikilia taji la Miss Universe mpaka sasa hivi, na tukapata nafasi ya yeye kutuelezea na kutufundisha kuhusu project yake ambayo aliifanya na anaendelea kuifanya kwenye kipindi chake akiwa na taji ya kuhusu ugonjwa wa fistula. Kabla ya kukutana na Judith, mimi nilisomea science mpaka nafika form 6 nilisoma PCB. Kwa hiyo biology nimesoma sana na ugonjwa wa fistula nimeusoma darasani. Kwa hiyo nilikuwa na ufahamu zaidi kwa kupitia darasani. Lakini experience ya kukutana na mtu ambaye ana huo ugonjwa, yani nikakaa naye, nikajua changamoto zake in detail, sikuwahi kuipata. Mara moja iliwahi kutokea nikiwa kwenye daladala. Kuna dada mmoja alijisaidia haja ndogo kwenye gari, na ni moja ya dalili kubwa ya wagonjwa wa fistula kwamba wanakuwa hawawezi kuzuia wanapopata haja ndogo kwa sababu ya ile shida ambayo wanakuwa wanaipata kwenye mfumo wao wa uzazi, yani tobo ambalo linaunganisha kutoka kwenye kibofu kwenda kwenye mfumo wa uzazi. Kwa hiyo akipata haja ndogo inapita moja kwa moja na kuwa hana uwezo wa kuizuia. And baada ya kutokea hivyo, yule dada wakati anashuka watu wakawa wanaongea kwamba ana ugonjwa wa fistula, ana ugonjwa wa fistula. Kwa hiyo nikajaribu kujiweka kwenye viatu vyake kwamba kama ana hilo tatizo na bado anaingia kwenye daladala, anaendelea na shughuli zake, je, ana watu ambao anaishi nao nyumbani, labda mume, wazazi, familia, anaishi nao vipi mpaka inabidi yeye pamoja na changamoto zake, pamoja na ile aibu ambayo anaweza akaipata inapotokea hilo tatizo, kwa sababu hata kama tunasema ni ugonjwa, sio jambo la makusudi, ila jamii yetu iko very judgmental na mtu unakuwa huwezi ile tunasema kunini, kuzuia watu watakavyoongea au wewe kujizuia kujisikia vibaya kutokana na kwamba ule ugonjwa ni tatizo na wewe hupendi kuwa na hilo tatizo. Kwa hiyo from that moment nikajua changamoto ambazo wanazipitia wagonjwa wa fistula kwa kweli ni ngumu, na jamii yetu inatakiwa kuelimishwa zaidi kuhusiana na ugonjwa, kwamba lile sio kitendo cha makusudi, ni tatizo ambalo linaweza likampata mwanamke yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo jamii yetu ijifunze kutokutenga hao watu, na kama ni mtu wako wa karibu, aidha ni mke au ni mzazi, jirani, ndugu yako, wanatakiwa wapendwe, wanatakiwa wasaidiwe, sisi ndio tuna uwezo wa kuwatengenezea wao mazingira ya kutokujizuia au kutokujifungia. Yaani sisi ndo tutawawekea wao ile comfortability ya mtu kusema kwamba mimi nina hili tatizo na ili apate msaada. Ila jamii yetu ikiwa judgmental ndio inawafanya wao wajifungie ndani, kitu ambacho hakisaidii, na ni mwanamke yeyote anaweza kukipata. Sio ugonjwa wa udhaifu, ni ugonjwa ambao unatokana na uzazi.
So that is fistula. Na fistula inampata mwanamke yoyote yule, lakini sana sana waathirika wengi ni kuanzia umri wa miaka 12 mpaka 18, kwa sababu hawa maumbile yao yanakuwa hayajakomaa vizuri. So actually mimi ni mama, so mimi nilikaa na uchungu almost 20 hours. 20 hours, let's kuanzia saa 8 usiku pakapambazuka, mchana ukafika, and then I gave birth the night saa 4 usiku. So it was like 20 hours. Kwa hicho kitu kingeweza kunitokea hata mimi kwa sababu hali haikuwa nzuri. Nilijifungua kawaida, lakini nisiwatishe. Nisiwatishe, msije mkashindwa kupata watoto.
Ugonjwa wa fistula ni ugonjwa ambao nilikuwa nausikia, lakini sijawahi kuufuatilia kiukweli, wala sijawahi kuchunguza unatokana na nini. Lakini baada ya masterclass ambayo tulifanya na Judith, mimi kama mama nikaona kwamba wow, kumbe kuna watu wanateseka. Nilikuja kuona kwamba ni ugonjwa ambao unaleta aibu katika jamii. Imagine umekaa na watu unanuka mikojo. Ni ugonjwa ambao unaweza ukafanya ukatengwa. Ni ugonjwa ambao it can lead you to suicide.
Unaweza ukakufanya ukajiua. Ni ugonjwa ambao unaweza ukakupa msongo wa mawazo, na ni ugonjwa ambao unaweza ukazima ndoto zako zote.
Nilikuwa sijui about the disease of fistula until our queen Judith alikuja na alitufundisha. Ni disease mbaya sana ambayo a lot of women are suffering with. Mimi mwenyewe ni mama na namshukuru Mungu that nilikuwa na the facilities nilipopata mtoto, kumzaa vizuri, the long labor, everything. Niliweza kwenda kwenye hospitali ambayo ina kila kitu na daktari wazuri, lakini my heart goes out kwa mama wote, the ones that didn't have those facilities. Ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi kuna ujuzi about this disease na wanawake wanasaidiwa sana.
Ila ni kitu ambacho kinaweza kumtokea mtu yoyote yule. Kwa hiyo you should be aware of that. Na I think ni kitu kizuri kama mkiwaambia hata ndugu zenu huko vijijini to be aware of this too, it will help them. Kwa sababu wewe just imagine umejifungua mtoto afu uko kwenye hiyo hali. Kwa hiyo you need to help yourself and you need to help the baby too. Sometimes umetengwa na uko peke yako kwenye hiyo hali, inakuwa ni hali ngumu sana.
I really got scared because it was such horrible disease. Like, I did not know that women would go through such painful things, especially while giving birth, like such fistula. Anyways, I did not know about this disease. And it's sad that many women around Tanzania are suffering through this because there's a lot of rural areas which have no good medical facilities. Hamna hospitali nzuri na wanawake wengi wanateseka, and a lot of child marriage is going on still in Tanzania. So I like the fact that kuna awareness inaanzishwa na sasa hivi kuna ambassadors wa fistula all over Tanzania, most regions. Kwa hiyo hiyo nimependa, na awareness inasambaa na watu wanasaidika. Hiyo nimependa sana.
And okay, any question about fistula before I move on?
Swali langu ni kuwa vipi kwa wale ambao alikuwa na mjamzito, let's say mimba ina miezi 7 lakini ujauzito ukatoka, pia anaweza kupata fistula? Hiyo ni la kwanza. La pili, hakuna njia nyingine ya kutibu fistula zaidi ya kufanyia upasuaji? Asante.
So kwanza, kujibu swali lako la kwanza, it depends mimba yako, mimba imetoka kwa namna gani. Kuna mwingine anapata tu uchungu before miezi kutimia. Sasa huo uchungu hata kama mimba ina miezi 7, ukilast for too long, of course you will get the disease. Lakini kama ni imetokea tu complications nyingine, let's say mtoto amefia tumboni, you cannot have that disease kwa sababu kinachofuatia hapo ni operation au njia nyingine ya kumtoa mtoto bila ya wewe kuwa na uchungu au yani, kaa tu ukijua kwamba fistula inasababishwa na uchungu wa muda mrefu. Kwa hiyo mimba yako ikiharibika kwa uchungu, so uchungu unaweza ukapelekwa muda mrefu, unaweza ukapelekea kupata fistula. Alafu to answer your last question, what was it again? Sasa.
Swali la pili ni kwamba hakuna mbadala wa tiba ya fistula zaidi ya upasuaji.
No, hakuna tiba nyingine. For what I know from my research, tiba ya fistula ni operation tu.
Kwanza kabisa asante kwa kutupa hii elimu, kwa sababu nimewahi kusikia sana kuhusu fistula ila sijawahi kukutana na mtu mwenye hilo tatizo. Probably ni kwa sababu watu wanaona aibu wakiwa na hilo tatizo kuliongelea. Swali langu ni kwamba kuna namna yoyote mtu anaweza akazuia hilo tatizo kabla halijatokea, au labda kuna sababu specific ambazo zinasababisha mtu kupata uchungu zaidi ya masaa 24, au kuna namna yoyote ya kuepuka hilo swala, kama labda akiwahi kwenda hospitali, yani kuna namna yoyote wanaweza wakazuia hiyo changamoto kutokea?
So njia pekee ya kuzuia kupata hii tatizo ni actually Kwenda hospitali ambayo kuna madaktari wazuri na wenye uelewa na waliobobea vitu kama hivyo, kwa sababu unaweza ukaenda hospitali, let's say ukakuta miundombinu sio mizuri, unatakiwa kufanyia operation lakini hamna ujuzi huwa kufanyia operation au hamna vifaa vya salama vya wewe kufanyia operation kwa wakati. Hilo tatizo lazima likukute. Kwa hiyo njia pekee ni kuwa na miundombinu bora mahospitalini, na mama mjamzito anapofika hospitali anatakiwa ahudumiwe kwa wakati. So njia pekee ni miundombinu mizuri na madaktari wazuri waliobobea, na ndio maana haya matatizo yanatokea sana vijijini. So kwa sababu watu wengine sio tu wanaenda hospitali, wengine wanaenda kwa wakunga, I mean, midwives wa nyumbani. Mtu anajifungulia nyumbani wakati let's say amekaa na uchungu masaa 10 na hajafanyia ultrasound yoyote na anatakiwa afanye operation, lakini hajafanyia operation kwa wakati, so hilo tatizo linatokea.
Kutoka kwa Madam Judith, Miss Universe 2024, aliweza kunifundisha zaidi kuhusu fistula. Nilimepata kujua over zaidi ya wanawake 3,000 wanasumbuka na ugonjwa wa fistula Tanzania. Na pia nimeweza kujifunza kwamba the treatment ambayo inatolewa ni treatment ambayo iko free. Lakini most of the women, wanawake wengi waliopo ndani ya Tanzania hawajui kwamba huduma hiyo ya kutibiwa iko bure. Lakini pia nimejifunza fistula ni ugonjwa ambao unatokea hata wanawake wakiwa wadogo, wasichana wakiwa wadogo. Lakini pia ni ugonjwa unatokea kwa wasichana ambao wakiwa wanatumia muda mrefu katika uzalishaji wa watoto. Fistula ni ugonjwa ambao kwa wasichana wengi au wanawake wengi wanachukulia kama ni aibu, na pia wanakuwa wanahukumiwa na jamii na wanapewa kwamba either ni wamelaaniwa au pia ni imani potofu, wanaona kama ni uchawi au wamelogwa. Kwa like, mimi napenda kuambia Watanzania na wanawake wa Tanzania kwamba wapate ujasiri wa kuja na kujitokeza, kwa sababu serikali tayari ipo tayari kwa ajili ya kuwasaidia. Serikali ipo tayari kwa ajili ya kuwapa hizo huduma. Kwa mimi kama mwakilishi wa Miss Universe 2025 napenda kuwashauri sana wanawake wa Tanzania kuhusu ugonjwa wa fistula. Matibabu yapo na pia wanaweza wakainuka kwa ajili ya kupata matibabu.
Niko na maswali mawili. Swali la kwanza, je, ikiwa mtu amekaa na ugonjwa huo kwa muda mrefu, je, kupona kwake itakuwa kwa haraka ama atapata changamoto nyingi zaidi? Kwa sababu kama hapo umesema kuna mtu ulimshuhudia amekaa kwa miaka 7. Je, yeye chances zake za kupona ni ngumu ama itachukua muda mrefu zaidi kulingana na yule mtu ambaye akaiwahi mapema? Swali lingine ni je, fistula inaweza kusababisha madhara mengine ya kiafya kwa mwanamke huyo?
So for what I know ni kwamba nianze kujibu swali lako la pili. Madhara makubwa ambayo yanatokea kiafya ni machache kuliko yanayotokea kisaikolojia. So anaweza akatibiwa vizuri kabisa akapona na asipate magonjwa mengine yoyote yale, maisha yake ya kawaida yakaendelea. Lakini challenges kubwa anazokuja kuziface after ni society problems, kwamba watu walishakutenga, how do you get back to them? Umeshapoteza mume, so you're starting from the scratch. Most of them are starting from the scratch. Na ndio maana ukienda hospitali za CBRT, hawa watu hawakai tu hospitali, wanafundishwa vitu vingi, kushona, kupika, like new skills, ili wakienda huko they know where to start. And kitu kingine, so if you have lost a husband, you just lost it. You need to find another one. It's also effect. Ni effect mojawapo pia, so that's not good. Na kitu kingine ikatokea kwamba huyo mtu kakaa na I mean, miaka 7, mfano huyo alikaa miaka 7 bila kupata matibabu, that person anapona. Najua matibabu yao yanachukua almost miezi 3, 2, wanakaa hospitali for quite a while, so wanapona.
Ningependa kukuuliza kwamba kama serikali inawasaidia vipi wanawake hasa wa eneo la vijijini ambao wanashindwa kumudu gharama za matibabu ya upasuaji kwa ajili ya hiyo shida.
Matibabu ya fistula ni bure, cha kwanza.
Na pia kuna taasisi, sijui niseme ni taasisi, sijui niseme ni program kwa hospitali za vijijini na vijijini huko kote, kuna program ambazo zinaendelea kutafuta wanawake ambao wameathirika na huu ugonjwa baada ya kujifungua, then wanawachukua kuwaleta mjini kwa usafiri wao wenyewe bila kulipia kitu chochote. Wakifika mjini wanapelekwa moja kwa moja hospitali. It's like a hostel of women ambao ni victims wa huo ugonjwa. They stay together, wanafanya activities together wakiwa wanapitia hayo matibabu. They do a lot of things together. So ni serikali imejitahidi kufanya hiyo program ya kuwasafirisha wanawake kutoka vijijini kuja mjini kupata hayo matibabu bure.
Ningependa kuuliza swali moja. Je, kwa mfano umeshaugua kistura kwa mara ya kwanza, itajirudia tena kwa awamu ya pili
That's a very good question. Yes, inaweza ikajirudia kwa mara ya pili.
na itabidi ufanyiwe upasuaji kama awali?
Yes.
Swali langu ni kwanza, wazazi, mzazi ukishapata huo ugonjwa, ukishakuwa na fistula, ni unaruhusiwa kurudi nyumbani au unabaki hospitalini? Na pia kuna njia ambayo wazazi wanapewa, kwa mfano kwenye ishu ya harufu, ili kupunguza harufu. Manake harufu sio kwamba ni mtu jirani anaweza kuinusa, kuisikia, wewe pia inakuaffect. So kuna njia ambazo unaweza kufanya ili kupunguza ile effect ya harufu.
Hakuna huduma ambayo unaweza kupewa mpaka huo muda upite. Mwili wako ukishakaa sawa, unajua kuna zile wanakwambia mwanamke akijifungua anatakiwa asubiri at least 40 days before even engaging with her husband. So same goes to operation. Lazima utimize kuanzia wiki 6 au even more kabla hujafanyiwa operation, mwili wako ukiwa umeshapona, kwa sababu kujifungua it's not something easy. Ni kitu kikubwa mwili wako that is going through. So baada ya wewe mtoto kutoka, you need to heal, alafu ndo uanze kufanyia huo upasuaji ambao sio upasuaji mdogo.
Swali langu nauliza, umesema kwamba ugonjwa huo unatibika, lakini pia umesema mgonjwa anaweza akapona na akarudia tena kupata huo ugonjwa. Je, ni kwa nini imrudie tena wakati kashapata matibabu?
Sasa mfano mimi hapa nimejifungua mtoto vizuri salama kabisa, lakini I spent 20 hours. Let's assume nili spent like 44 hours na nikapata huo ugonjwa nikapona. Mtoto wangu wa pili tena akanikuta kwenye mazingira yale yale, labda nipo kwenye sehemu ambazo hamna huduma nzuri za afya, of course nitapata tena hilo tatizo. Kama ikitokea sijapata msaada mzuri wa kiafya, hilo tatizo lazima litakutokea. Na kuna kile kitu ambacho anasema ukizaa mtoto wa kwanza kwa operation, mtoto wa pili pia utamzaa kwa operation, si ndio? So huyo wa kwanza let's say nimemzaa kwa operation, lakini pia na fistula juu nikapata. Na mtoto wa pili nitakiwa nimzae kwa operation na sikupata operation hiyo kwa wakati, nitapata pia. So afya ya uzazi maana yake ni usafi wa uzazi. Usafi wa uzazi kuanzia mazingira gani? Kuanzia mwanamke anapokuwa kwenye siku za hedhi, mwanamke anapokuwa kwenye siku zake za kawaida, mwanamke anapojifungua na kabla ya kujifungua akiwa mjamzito na baada ya kujifungua. So let's start kwenye hedhi. Mwanamke anatakiwa awe aje wakati wa hedhi? Najua wote mnajua kwamba how you need to take care of yourself ukiwa on your periods, lakini una consider zile sheria. Kuna sheria ambazo mwanamke za kiafya ambazo mwanamke anatakiwa azifuate akiwa kwenye siku zake. I know you all know them, lakini je, mnazifuata? Sheria ya kwanza, we all know that unatakiwa ubadilishe pedi after maximum of 4 hours. Je, ndugu zangu, mnabadilisha pedi kila baada ya masaa 4? Okay.
Before hujashika sehemu zako za siri, unatakiwa uhakikishe mikono yako umeinawa, iko safi. Je, mnanawa mikono? Waongo. So yeah, kitu kingine pia mnatakiwa mjisafishe kwa maji ambayo ni safi na salama. Mnatumia maji safi na salama kujisafisha? Okay. Na mnavaa nguo za ndani ambazo ni safi? Sawa, kama ni ndio sawa, hakuna shida. Lakini kikubwa na muhimu cha kuzingatia, always make sure you change your pads even before 2 hours. I mean before 4 hours. As much as you feel like the pad is wet and I'm sure it gets uncomfortable, you change it. Na kitu kingine, afya ya uzazi katika siku tu za kawaida. Siku za kawaida ni siku gani? Siku ambazo you're not bleeding. So siku ambazo you're not bleeding, I'm sure kuna zile nyakati, kuna zile siku ambazo mwanamke anapata discharge automatically. Ya namna yoyote ile, you all know what kind of discharges that you have. So chupi mnabadilisha mara ngapi kwa siku? Au ndo chupi hiyo hiyo ulioamka nayo mpaka unalala nayo? That's not healthy at all. So you need to, kwanza unatakiwa uoge at least 2 times a day, asubuhi na jioni, na usishinde na nguo ya ndani moja siku nzima. You change it at least twice. Na same applied katika siku za kawaida, you wash your hands before touching your vagina. Always use maji masafi kabla hujajisafisha. I mean, wakati wa kujisafisha unatakiwa utumie maji masafi. Always make sure of that, kwa sababu we all know sehemu zetu ni very very sensitive, right? Yeah, na pia you always need to be aware of sexually transmitted disease, since I know for sure all of you have partners. Au kuna mtu yuko single ndani? Kuna watu wengi, they are telling you that mimi, I want to be successful before having kids, but you don't know when you're going to be successful. I don't blame you for that. Yeah, you get successful having everything you need, your mansions, your car, you're 35, and then you say, okay, now is the life, I mean, the right time to have the baby. Unapata mtoto and then you get that disease. It's not, you're not happy, right? So I think they need to know about that disease. They need to be educated about that disease. So wafanye timing zao vizuri. Not doing it when it's too late. Kwa sababu I'm sure there's people who doesn't know about it. Really, they don't know about it. Na sio tu kwamba ni watu wa vijijini, hata hapa hapa mjini hawajui about it. So they need to be told about it, kuhusu hicho kitu. And I'm sure once they know, ni wachache sana who take a risk of doing that. Kwa sababu having kids at late age, umri kama huo, ni mipango ya mtu, au sometimes sio hata mipango ya mtu, ni kuna vitu tu vimempelekea apate mtoto akiwa kwenye huo umri. So they just need to be told kuna vitu ambavyo vinaweza kuepukika, na sababu kama kuna vitu ambavyo vinaweza kuepukika mtu ukapata watoto mapema, just have your kids mapema. Na kama haviwezekani kuepukika, then that's it. Hamna unachoweza kufanya. Let's say umepata mtu ambaye unataka kuzaa naye at that age, what can you do? Huwezi kuepuka hilo. So that's what I would say. Ni more education needed than anything.
Shall we all rise up on our feet and thank the Queen so much? We can do better than that, ladies.
Mambo vipi? Karibuni Dar es Salaam. I know mshakaribia vizuri kabisa. Kwanza mmependeza sana. You look different. I love the transformations. Mmependeza. Leo tuko hapa kwa ajili ya wamama na watoto, au sio? Basi twende tukaonyeshe furaha, tukawape tabasamu lile la universe kabisa na upendo mwingi mwingi, au sio? Let's go guys. I love you all. Hi.
Leo tunaenda kuwatembelea wanawake wenye fistula as we talked about the other day. So tutaenda kutembelea activities zao. Msifike pale mkaanza kuonyesha sura za huzuni, you need to cheer up kuonyesha kwamba it's something that is something not to be ashamed of. Sawa.
Karibuni sana Mabinti Center. Hichi kama inawezekana mmesikia huko nje, hichi ni kitengo cha wamama waliopona fistula. Sijui kama kuna mtu anaelewa fistula ni nini? Unaelewa vizuri sana. So Mabinti Center kupitia CCBRT tunahudumia wale wamama waliotibiwa fistula, tunawapa mafunzo ya ujasiriamali ambapo kuna kushona nguo, tunafundisha basics, kuna kufuma, kudarizi, kutumia shanga, kufanya batiki, lakini pia na kuprinti. Na printi tunaofanya sisi tunaita ni screen printing, maana ziko za aina tofauti. Sasa wakija hapa mabinti, kila mwaka tunakuwa na darasa la wanafunzi 12 kwa grupu. Kwa hiyo inawezekana kaja magrupu mawili au moja, lakini mwaka huu tumebahatika kuwa na grupu tatu. Grupu la kwanza walikuwa wa supported na Johnson and Johnson, grupu la pili linaendelea sasa hivi wanasapotiwa na Equinor, lakini kuna grupu la tatu liko miongoni humu wanasapotiwa na UNESCO. Yes. So tukipata wafadhili zaidi inatuia zaidi sisi kufikia wanawake wengi zaidi. So wakija hapa wanajifunza hizo basics nilizowatajia, lakini ni kwa wiki 16. Baada ya wiki 16 wanapewa mashine na vianzia kazi, vitendea kazi, vitambaa, vitenge vya kushonea mabegi, maana wanajifunza vitu vingi sana. Sasa tofauti ya mabinti wanafunzi na mabinti yenyewe, wanafunzi tunatumia vifaa ambavyo viko affordable. Yaani wakienda majumbani mwao wanaweza kuvipata, kama vitenge ni viko Tanzania nzima hadi vijijini. Kwa hiyo tunajitahidi kutumia material ambayo ni affordable na available kwenye maeneo yao wanaoishi. Lakini pia after hiyo wiki 16 wakishaondoka tunawafuatilia pia. Tunawafuatilia kwa simu kwanza kujua wanaendeleaje, lakini pia tunafanya physical visit kila baada ya mwaka kuangalia wanaendeleaje, kwamba je, vitu vyetu tulivyotoa vimefanyiwa kazi au vinafanyiwa kazi. So baadhi ya wamama ambao tumewafundisha, kama sisi kama mabinti tunahitaji wafanyakazi, tunaenda kule kuangalia wale tuliowafundisha. Mpaka sasa hivi tumefanyia wanawake 219, tumewafanyia mafunzo na wengi wako active. Na hili darasa la UNESCO tumechukua wanawake ambao tuliwafundisha nyuma, wenyewe tunaita advanced trainees, ndio ambao kwenye UNESCO sasa wanajifunza ujuzi tofauti na ule waliojifunza mwanzoni. Lakini